Ilisikika sauti ya Elizabeth Michael pamoja na my brother from Mwanza Maza Majizzo, ambapo furaha walionayo haina kifani kabisa. Wakati nafikiria kukusogezea habari hii jana bwana, nilikutana na story moja kutoka kwa ndugu yangu anajulikana kama mkali wao, nafikiri yeye alisema kufikisha hata mwezi mmoja kwenye ndoa sio mchongo, yani sio kitu kidogo. Kwa hiyo wale ambao mpo kwenye ndoa mtakuwa mnanielewa vizuri sana. Sasa Majizzo bwana ni moja kati ya wale wanaume ambao wanathibitisha kabisa kwa sisi wale ambao bado hatujaingia kwenye ndoa kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume yoyote yule ambaye unamuona wewe kwenye maisha yako, basi kubali tu kwamba nyuma yake kuna peace moja yenye nguvu sana. Yaani namaanisha hivi, nyuma ya mwanaume yoyote yule ambaye unamfahamu wewe, basi kubali kwamba ukiona mafanikio yake yanaenda, basi nyuma yake kuna mwanamke ambaye amepambana na anapambana kila siku. Ndio maana unamuona akienda kazini ana smile vizuri, kwa sababu yuko na mwanaume ambaye anamuonyesha, yuko na mwanamke anapambania vile vitu ambavyo unaviona wewe hapo. Sasa ni vizuri kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Valentine Day imeenda vizuri sana kwa upande wa brother Majizzo, mmiliki wa EFM na ETV, lakini pia kwa Elizabeth Michael, dada yetu ambaye amekuwa akituburudisha kupitia vituo vya runinga tofauti tofauti. Tukitizama kazi zake tunafurahi, lakini yote kwa yote yanasababishwa pia na ndugu yetu brother from Mwanza Maza Majizzo. Mimi nina furaha sana kwenye historia ya leo kwa sababu wapendanao wamefurahi. Sasa eti kwa nini mimi niwe na jealous? Nikwambie tu kwamba before sijakupa ile kiundani zaidi, jisikie huru kuniandikia maoni yako, sehemu ni moja tu hapo chini, kliki imeandikwa comment, then share kwako. Nikwambie tu pia unaruhusiwa kuwatakia kila laheri wawili hawa ambao wamedumu kwa muda mrefu, lakini watu wengi wamependa the way ambavyo wao wamedumu na wamekuwa pamoja kwenye mahusiano. Hapa najaribu kufungua sehemu yangu ya maoni na kutizama watu ambao wanazungumza na furaha ambayo ameielezea brother Majizzo. Lakini before sijakupa hizo, ngoja nikupe ujumbe wa kaka yetu Majizzo, the way ambavyo amefunguka. Mwanaume ametiririka bwana, au vipi? So girls, endeleeni kututunza, sisi ndo wale ambao bila kutunzwa na nyinyi tunapuyanga tu, au vipi? Ameandika maandishi marefu sana kakangu Majizzo hapa. Ngoja kwanza, nafikiri ni vizuri pia nikianzia na hizi hapa blessings za wanadamu bwana, au vipi? Before sijaenda huko. Kuna jamaa anajulikana kama Madam Janeji. Hatari sana. Sawa, Madam Janeji amesema how sweet Mama G anaonekana tu jamani, jinsi alivyokuwa mwanamke na nusu, au vipi? Huyu ni mwanamke, imagine anamsifia mwanamke mwenzake kiasi hiki. Yani how beautiful Elizabeth Michael anaonekana ukimtizama, ambavyo ana furaha kuwa na mheshimiwa Majizzo. Yani hili penzi bwana, hatari sana. Watu wengi tujifunzeni hapa. Hii ni moja kati ya couple ambayo naielewa ukiachana na Haika na Real, ndugu zangu na Vikenzo, nakubali pia couple hii hapa. Anaitwa ni vuruge ni kuvuruge. Sawa bwana. Anasema mpaka raha. Bwana Dulla Makabila si ungenioa mimi tu, wote tunapenda waganga, tungeendana kisha. Hatari sana. Kuna vitu vinafurahisha. Anyway, nitacheka kwa muda wangu bwana. Yuko mtu anaitwa DJ WTZ anasema mimi ni ngushuru kwa kutupa huu ushauri ndugu Majizzo. Hatari sana ndugu Mashiru, ndugu anaitwa Ngushiru sijui. Haya bwana Ngushiru, umejielewa mwenyewe ulichokiandika hapo. Anaitwa Sinsia anasema happy anniversary to you lovers. Na okay, ni anniversary ya mwaka mmoja kati ya Majizzo pamoja na Elizabeth Michael wana celebrate jamani, popote ambapo mpo huko mjue tu kwamba watu huku vitu vimenoga, yani mambo ni pambe. Petit Mane wa Kwacha anasema baba jina Mama G, Mungu awaongoze. Shout out kibao kwako pia Petit Mane. Elizabeth Michael amejibu hapa anasema we got this kwa neema ya Mungu Baba. Sasa fanya mpango wa bango hata hapo EFM kwenye parking Majizzo. Noma sana. Nafikiri ni mambo ya zamaradi hapa. Elizabeth Michael anamwambia Petman basi Afanye mpango basi bango hapo au vipi? Rehema anasema jamani, nawapenda mno, kila la heri katika maisha yenu, Mungu awasimamie. Shout out kibao kwako pia Rehema. DJ Hazu anasema happy anniversary wakuu Majizzo na Elizabeth Michael, Mungu aendelee kuwabariki au vipi? Sasa hii ni anniversary ya mwaka mmoja kati ya Elizabeth Michael pamoja na ndugu yetu brother Majizzo hapa, wana celebrate kumaliza mwaka mmoja wao wa ndoa, kitu ambacho unafahamu sio kitu kidogo. As I told you kwamba yuko jamaa alisema mwezi mmoja, yani kuna jamaa ka celebrate mwezi mmoja wa ndoa juzi hapa, kala na keki. So mwaka mmoja is not mchongo mdogo, yani hivyo mtazamaji, sijui unanielewa. Anajulikana kama Peter Nimboy anasema happy anniversary kwenu Baba G na Mama G. Hapa nimeona comment za matusi leo sijakutana nazo kabisa. Kila mtu anafurahi na anatoa pongezi kwa penzi la watu hawa wawili. So hizi ni baadhi ya comment ambazo nilikuwa napita nazo hapo, the way ambavyo watu wamefurahishwa na kitu ambacho kinaendelea kati ya brother yetu Majizzo pamoja na Elizabeth mwenyewe Michael, kutokana na furaha ya penzi lao. Kama una jealous pia unaweza ukaandika. Mimi niseme tu jisikie fresh. Sasa alichokiandika brother Majizzo kwa mwanamke wake Elizabeth Michael ameandika, seems like yesterday, siku ile tulipoamua kwenda kwenye madhabahu na kufanya hili jambo liwe takatifu, utukufu kwa Mungu uliyaruhusu yote. Baada ya mwaka huu mmoja wa ndoa, anapokea swali kutoka kwa wadogo zangu wakiniuliza, kaka, ndoa vipi tuoe? Bila shaka yoyote na wajibu, kama mnapendana, kama mnajuana vizuri na kuelewana, oaneni tu, ndoa ni jambo jema sana unapokuwa na mtu sahihi kama niliyemwoa mimi. Majibu hayo nayatoa kwa sababu mke wangu Elizabeth ni mke mwema na ni alama ya wanawake wema waliopo. Asante Elizabeth Michael Lulu kwa kuwa mke wangu na mama watoto wangu. Asante kwa kuwa alama njema ya ndoa. Bwana, asante sana kwa kutazama Gossip Unlocked. Hayo maneno ni ya mwanaume mwenzangu ambaye amempata yule wa kwake ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandalia aje kuishi naye kwa siku za baadaye. Nilikuwa napita na comment kadhaa hapa. Sorry pia kwa disturbance ambazo umekutana nazo. Madude hapa na pale, vitu vinaingiliana kidogo, lakini lengo ilikuwa ni kukupatia ujumbe mzuri tu kutoka kwa wapendanao hawa wawili. I'm happy kukusogezea hii ya leo. Naamini pia mimi nitabarikiwa kumpata yule ambaye naitwa Samba. See you next time.